Saa ya pili ya TBC Aridhio. Mimi ni Khalid Gangana na shirikiana na mkalimani wa lugha ya alama Jane Marumbo, na tulionayo kwa saa hii ya pili. Serikali kugharamia maziko ya wanafunzi.
Tutashirikiana na wanafamilia kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya mazishi kwa vijana wetu 10 waliopoteza maisha.
Kitimtim cha kampeni chaendelea. Na mshiriki nasi katika kutoa maoni yako kutumia mitandao yetu ya kijamii ya TBC Online, Facebook, Instagram na Twitter pia kwa jina hilo hilo la TBC Online. Kubwa tutaangazia hali ya vituo vya usafiri wa mabasi nchini. Tuanze taarifa yetu. Serikali imeahidi kugharamia maziko ya wanafunzi 10 na matibabu ya wanafunzi wengine 7 kufuatia ajali ya moto iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika shule ya msingi Byamungu Islamic iliyopo wilayani Kyerwa mkoani Kagera. Aidha, jeshi la polisi limeanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo ulioacha simanzi kwa familia na sekta ya elimu kwa ujumla. Taarifa zaidi na Charles Mwebea.
Simanzi imetawala katika viunga vya shule ya msingi ya Byamungu Islamic kufuatia ajali ya moto katika bweni la wavulana shuleni hapo. Ndoto za wanafunzi 10 wanaosemekana kuwa na umri wa wastani wa miaka 10 wakisoma katika madarasa ya awali zimeishia hapa baada ya kuzuka kwa moto ambao chanzo chake bado hakijajulikana.
Kuta moto umeshakuwa mkubwa, tukaanza uokoaji. Muda mfupi jengo likadondoka chini. Basi watoto waliokuwa wameumia wakapelekwa hospitali. Tukaanza kuzima moto kwa kutumia maji na kuokoa miili ya marehemu iliyokuwa
Serikali itabidi watusaidie waende kuchunguza zaidi na zaidi na waweze kupeleleza zaidi. Haiwezekani ikaungua nyumba ya namna hii na kwa muda mchache, ni kwa muda mchache, yani dakika kama 40 nyumba ishaungua. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho kimetendeka.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa huo Brigadier Jenerali Marco Gaguti, ambaye anafika shuleni hapa, anasema gharama zote za mazishi pamoja na matibabu kwa majeruhi 7 zitatolewa na serikali.
Serikali itashirikiana na wanafamilia kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya mazishi kwa vijana wetu 10 waliopoteza maisha. Lakini pia serikali itagharamia matibabu ya vijana wetu wote ambao sasa hivi wanapatiwa huduma katika hospitali zetu za wilaya, na kama itahitajika rufaa, basi serikali itasimamia rufaa hizo ili wapate matibabu stahiki, na Mwenyezi Mungu awajalie ili warejee katika hali yao ya kawaida.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amesema kazi inayofanywa na jeshi la polisi ni kufanya uchunguzi wa vinasaba, kutambua miili ya wanafunzi ambayo imeharibika vibaya.
Zoezi la utambuzi limekuwa gumu sana kulingana na hali ya miili ya marehemu, kiasi kwamba wameungua kabisa, kuwatambua sio rahisi. Kwa hiyo kinachofanyika saa hizi ni taratibu za kitaalamu za kuchukuliwa vinasaba miili hiyo pamoja na wazazi wao kwa ajili ya kuweza kutambulika.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametembelea eneo la tukio na kuagiza uchunguzi kuanza mara moja.
Inaonekana jengo halikuwa madhubuti na utaratibu uliofanyika kwa ajili ya wiring. Fikiria waandishi wa habari, wiring unapitia kwa chini. Kwa hiyo inaonekana haikuwa na plani nzuri ya kuingiza umeme kwenye hili jengo. Lakini haya matofali ya kuchoma ukiangalia yako dhaifu sana. Kwa hiyo inaonekana haya matofali paa ilipoporomoka na matofali yenyewe yaliyochoma ya udongo yako dhaifu, kwa hiyo wamesababisha kifo cha vijana wetu wengi. Kwa hiyo kikubwa bado hatujajua chanzo hasa ni nini, lakini kwa haraka inaonekana jengo halikuwa madhubuti, na ndio maana tayari tumemkamata mwenye shule, lakini pia mkamatwa, lakini pia nimesema watafute afisa elimu, wakaguzi wote waliokuwa wanakuja kukagua hii shule.
Serikali kwa upande wake kupitia katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo Amesema lipo la kujifunza kutokana na ajali hiyo.
Sasa tunaomba kule nguvu iongezeke. Sheria zipo, kanuni zipo, tuzitumie. Tusiogope kutumia sheria, hata kutoa adhabu, hata shule kusimamishwa, kufungiwa, kama mazingira yao ya utoaji elimu hajafikia kiwango.
Wanafunzi wawili kati ya 7 waliojeruhiwa ambao hali zao si nzuri huenda wakasafirishwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando ya mjini Mwanza kwa matibabu zaidi. Ghania Jumbe, TBC.
Naam, ni taarifa yake Charles Mobea ambayo imesomwa studio na Gania Jumbe.